Ni kama kitu kama kashuma. Sababu nilikuwa nasikia ko ko ko. Alafu alikuwa anamshika sehemu za siri. Sababu alikuwa anasema, akipiga duru anasema. Sasa ndio hapo nikasema sitavumilia, nikapiga duru.
Mimi mkereketo wa Liverpool. Sasa niambieni. Niwache hiyo mechi kwa sababu ya Matiang'i bana kweli na mambo yake. Yeye anaingia kazi saa 3 asubuhi kisha anaacha koti anatoka saa 7.
Guy, anyway.
Hiyo ndivyo waziri wa Kenya walivyo. Sitahesabiwa. Na nikihesabiwa napeana wrong information. Nitasema ninao watoto wanane na kila mtu mama yake.
Are you normal? Look at this idiot.
Wakusanyeni wote waje.
Jesus. Sasa tena census hii inashindwa. Akinipata niko sasa niko kwa kitanda. Nimelewa. Nashindwa kuamuka itakuacha. Atakuja kwa kitanda mahali niko na bibi yangu.
What? Bibi akihesabiwa, watoto wahesabiwe, hata bwana ni pale. Sababu bwana ndiye mwenye bibi na bibi ndiye mwenye watoto na mtoto ndiye mwenye baba.
Naitwa Peter Mbae.
Huh?
Ngonge. Usiku wa manane nikipitia na hii barabara. Nasikia watu wanakoroga vitu, wanakoroga, wanakoroga sijui ni nini. Nikikuja saa 6 ya usiku nasikia watu wanakoroga, wanakoroga sijui. Sijui ni kitu gani walikuwa wanakoroga.
Continue.
Ni urogi.
Niliua nyoka lakini haikuwa imekufa. Mwenzetu akatoka kule na akashika nyoka mzima mzima na akaanza kuikula. Na alikula hadi akamaliza, mwisho akamaliza na kichwa, kiongezea na pombe kidogo.
God have mercy upon us.
Ilitutia wasiwasi tukamwogopa sana. Mpaka saa hizi niliogopa hata anaweza kunikula mimi.
Kuna kilabu hapa inaitwa Mwitiko Stand, Mwitiko Musasa.
What are you saying? What is he saying?
Musasa na Mwitiko. Hiyo ndio inamaliza hapa wa mama. Hiyo kilabu tunaomba ifungwe. Mimi kama mwanamke tunaomba hiyo kilabu imemaliza wanawake, imemaliza watoto, hata watoto wa shule.
Jameni. Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hit the like button and subscribe for more. Thanks for watching. Bye-bye.